Mbinu tano za kunyoosha mgongo wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Hapa nazungumzia mgongo ambao unahusiana na kuwa na shahawa nyingi katika mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna watu wanapata maumivu ya mgongo kutokana na kuwa na shahawa nyingi katika mwili wao. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu tano za kuweza kunyoosha mgongo wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Mbinu ya kwanza ni kuweza kusindikizia, yani kusindikiza mwogo. Mbinu ya pili ni kuweza kukatikia mwogo. Mbinu ya tatu ni mwanaume kuweza kukatikia kitumbua. Mbinu ya nne ni kuweza kujiweka katika staili ya mbuzi kagoma kwa mwanamke, na pia mbinu ya tano ni kuweza kujiweka katika staili ya kifudifudi, wewe ni pakue. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke analala kifudifudi alafu mwanaume anakuwa juu yake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inafanya mgongo wa mwanamke kuweza kunyoka vizuri. Hata wewe pia mwanaume unapokuwa unapapo ile staili inafanya mgongo wako nani mgongo uweze kunyooka vizuri. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili au ni mojawapo ya mbinu ya kuweza kunyoosha mgongo wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.